Senegali imefuta rasmi mpango wa msanii wa Kimarekani mwenye asili ya nchi hiyo Akon wa kujenga jiji la kisasa la kidijitali karibu na Mbodiène. Mamlaka zimesema kuwa mradi wa Akon City hauendelei tena kutokana na kucheleweshwa kwa utekelezaji na changamoto za kifedha. Mradi huo ulizinduliwa mwaka 2018 na ulikuwa na ndoto ya kujumuisha nishati mbadala, majengo marefu ya kisasa yenye maumbo ya kipekee na hata sarafu yake ya kidijitali itwayo Akoin. Mradi huo ulihitaji dola bilioni 6, takribani trilioni 15 kwa fedha za Tanzania, na ulipangwa kujengwa kwenye ardhi ya ekari 800 karibu na kijiji cha Mbodiène, kilomita 100 kutoka Dakar, Senegali. Akon alieleza kuwa mradi huo ni zawadi kwa nchi yake ya asili, lakini karibu miaka 7 tangu kutangazwa, eneo hilo limebaki tupu isipokuwa jengo moja la mapokezi ambalo halijakamilika. Maafisa wa Wizara ya Utalii sasa wamethibitisha kuwa mipango ya kujenga jiji hilo imefutwa rasmi, ingawa kuna mpango mpya wa maendeleo halisi unaoandaliwa kwa kushirikiana na Akon. Eneo hilo bado linazingatiwa kuwa la kimkakati, hasa kwa maandalizi ya michezo ya Olympic ya vijana ya mwaka 2026. Wakazi wa eneo hilo walikuwa wameahidiwa ajira na maendeleo, wanasema hawajafaidika na chochote. Wakati huo huo, sarafu ya Akoin imekumbwa na matatizo ya kifedha na maswali kuhusu uhalali wa kama njia ya malipo nchini Senegali yameibuka. Senegali ilikuwa na matumaini kuwa mradi huo utachochea uwekezaji na kukuza ajira kwa vijana. Hata hivyo, kama ilivyo kwa mradi wa pili uliopendekezwa nchini Uganda mwaka 2021 ambao pia umekwama kutokana na upinzani wa wananchi na migogoro ya ardhi, ndoto ya Akon City imegonga mwamba. Wachambuzi na wakosoaji wamekuwa wakionya kuwa mradi huu ulikuwa wa ndoto kubwa zisizo na mpango halisi wa utekelezaji. Pamoja na matangazo ya kuvutia na ahadi nyingi, hakuna maendeleo ya kweli yaliyowahi kuonekana katika eneo la mradi. Hii ni Poa Media.